Yo, my people, najua mnashinda hapo mkiniuliza where is that particular Matiang'i video, full video tunaitaka. We did that particular full interview. Okay. Wadau, if you are new here, there is this particular interview between Fred Matiang'i and K24. We did 4 hours of full interview. And all of a sudden, video ina miss kwa internet. It was the leading video by the time tuliona ing'oa. So there is quite an interesting story behind that particular story. We were not the original holder of that particular video, but we had asked for permission to post that particular video and to go live with this particular video because sasa yeye unaona yenye mnaona huko kwa Kameme ama K24, hiyo yao ni 2 hours 19 minutes, but yetu ilikuwanga 4 hours 4 minutes. Yote ilikuwa full live stream venye tu ilikuwa imefanywa, venye yetu ilikuwa imefanywa differently, but the moment tuliitoa kwa mtandao ilikuwa ita 45,000 views, ilikuwa ina trend, ndio ilikuwa ina lead, but we had an option. Saa zingine huanga mnasumbuana tu na watu hivi, unasema so acha tu ing'oe, ha? Tulikuwa tushaomba ruhusa tukawekelea video. We were not the original owner, but yetu ilikuwa extended version of that particular interview. Hatukuwa na ubaya, tulikuwa tumeomba, but wakati tuliwekea afu yetu ikaanza kutrend, shida ikatokea ya ma managers huku, hey, ma phone call, hey, tung'oeni hiyo kitu sijui nini kwa, ah. Kama mtu mwelevu niambie wewe ungefanya nini? But this is what Matiang'i was saying in that particular interview. I listened to him and he is not supporting Kasongo in each and every particular manner. Hasupport Kasongo, hata hako side ya Kasongo kabisa, eh? Hako side yake kabisa. Yani and for your information, maybe unasikia umekasirika sana, unataka kuona that particular video. Tulikuwa umekatakata pieces kadhaa wa kadhaa tukaziweka pale kwa on our Facebook page, so unaweza kimbia pale kwa Facebook page uende uziangalie zote. Tulikuwa tumeweka kadhaa kadhaa, si zote, na zenye hatuko tumeweka tutaongeza ama tupost hiyo video. Ni venye tu video ya 4 hours haiwezi ingia pale Facebook, tunaweza waekea hapo Facebook watch yote, the extended version. Hata tukijaribu kukuweka hii, kumbuka this particular whole materials were recorded inside Media Max Studios. So hatuna ile right ya kubrag. Wakishasema, ukiwahi enda kwa msee fulani alafu ushaweka kuku na nyama alafu ni yake, yes, but hata ni nyinyi mlikuwa umekuja na hiyo nyama mukaipika, lakini kwa mtu mwingine fulani kwa nyumba akiwaambia rudisheni hizo nyama pale, mnarudisha my guys, na mnakuwa humble, huh? Na sisi tukasema ah, ikue ikue, kwani this is not the first time tushaifanyiwa madharau kaa hii, huh? Wale watu wanajuanga media stations hapa Kenya venye hukuanga tu media stations huku zinakuanga watiaji mbaya. The only, but I respect all of them. Kila mtu anakuanga na nini zake, eh? Kuna wengine wanakushukishia, wengine wako poa, it varies. Huh? Siwezi kuja hapa niwaambie Citizen wako poa because they can allow you to do this and this. KTN are so good because they can allow. Nimeona hii ubombocrat inakuanga Media Max. It is what it is, but it's okay. Wacha akae nazo. Hata sisi tutaanza kufanya zetu. Mungu atusaidie hata sisi tuanze kufanya live interviews moja kwa moja with these particular candidates because hapo najua hapo ndipo shida iko, lakini I hope you understand. And for 45,000 of you who went there to watch my video, to do that, to watch that part, because tukiweka down, YouTube inakuanga hivi, wase wengi huanga wana tap content, wana watch for some hours, wanatoka, wengine wanaingia hivyo. So kuna mtu atafeel, nikipata ka free time nitaenda kumalizia ile interview. Wadau, saa hii hayuko.
But na sisi tumeamua hivi, we have taken the responsibility big time. Any particular video, we are going to be the author signatory. Ni sisi tutakuwa tukiwapiga hizo ma copyright. Yetu hatukupigwa strike, hata hatukupigwa copyright, but walikuwa wametuma ma email kaa 40. Huh? Hey, sijui who gave you the authority to take this particular video. Kaona wanatusumbua sana. Nikaambia iko nini, WANTAM kama kawaida. Adios, nimewasikiza, nimesikiza sauti zenu, nimesikia kelele zenu. Adios, nimesikia. Nilo tu naambianga tu because of the respect that I have for that particular media station. Because one particular time mshaniajiri kazi, one particular moment siwezi kuongesha mlango nikitoka. But hata nyie hamkufanya poa, mbona mkatufanya tukawekelea hiyo show juu yenu haikupata views nyingi, mkaonelea tung'oe hii yetu. It's okay. Maybe who knows, maybe Matiang'i hata akikuwa president I will be the first guy to interview him. Huh? So mbona ni catch my feelings because of that part. That's why you have seen that particular whole videos na zile parts. In fact, in total tumetoa 16 videos because it was one particular live stream and 15 short videos za hiyo live stream yenye tulikuwa tumekatakata. And it's quite fair. Saa zingine hata huwanga naambia wasee hapa, to be a content creator and to be able to brand yourself, it takes a lot of time. Underline the word time. Najua nyinyi wote hamwezi elewa, lakini najua mtakuwa hapo kuuliza uliza hiyo interview ilienda wapi my guys? The viral interview. Si nisha explain. Kuna kitu ingine ya kuexplain, but I loved everything that Matiang'i alisema, but Matiang'i is not a good politician. He is not in fact a politician, but he is a good leader. Matiang'i mkimchagua kwa that particular office, sioni kama mambo yenu inaweza enda mbaya. Ha? Na alianza ku inject, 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 akasema noma nini noma ama sio noma. And in fact before that kuna story nataka tuongelea hapa ya IEBC. Matiang'i commented na yeye akasema, "Hey, I know that particular guy, he is not a bad guy, but kwani nyinyi mnajuana na huyu msee?" Kila mtu nasikia anajuana, eh? Ah, I know that particular guy, I know that particular guy. It is what it is. Either unamjua ama humjui, wacha tukue faith na huyo jamaa, lakini tumpatie warning. Tumpatie nini? Warning. Akijaribu hiyo upuzi dakika hata moja, sekunde hata moja, tanyorosha yeye. Na ile kitu fani, ushaigundua ma former chairpersons wa IEBC ama ECK, whatever to do with votes, wanga wanakufa ajabu ajabu. Juu wengi wenu wanga kuibia kuibia. Hata hiyo gava ishaingia inaanza kukuterrorize, unaanza kukufa na stress mbaya. Sasa angalia Wafula, Wafula, unajua Wafula, something that you people don't know about Wafula Chebukati. It is being said out there, Wafula after kuannounce hizo nini zenye tu aliambiwa announce, life yake ilichange, hakuwa kuwa the same. Alikaa miezi 3 hii gava ikiwa into power, sijui after inauguration of the president, Wafula Chebukati akaanza kutojielewa, akaanza kusahau sahau. Who knows chenye ilimfanyikia. My guys, tukue rada. And for your people, nimeona kuna hashtag ina trend sana pale on Twitter ya kesho ni maandamano. Hiyo ni mtego my guys, mnawekewa hapo, but it is good. Mnaweza kimbia maandamano nyie kama mnataka, but I think that particular hashtag is being sponsored by the government. Juu sisi wakati wa maandamano ya yetu hiyo tunajuanga, ni sisi huwa tunawaambianga.
Mbona hii ikafanywa kisirisiri? That's it. My people, my people, my people. Nilikuwa tu nimekuja kuwafahamisha, msiweze kuuliza hiyo interview iko wapi. Nitachop hizo parts niwekee pale Facebook because mambo iko hivyo. See you in the next video. Ya kesho itakuwa moto. By the way, I'm coming up in a few minutes kufanya live stream. Tutakuwa both live on YouTube and TikTok. See you there. Bye bye.